Yes, tunaondoka asubuhi ya leo tupitia Dodoma. Dodoma pale tutapumzika kidogo, alafu tutaunganisha safari kuelekea Babati. Tunaamini Mwenyezi Mungu anatujalia safari nzuri na dua za mashabiki wetu ziko nyuma yetu. Kwa hiyo tutafika salama, tutakwenda kufanya maandalizi mazuri kwa ajili ya kutafuta pointi tatu kwenye mchezo huo. Tuko nyakati za mwisho, nyakati za kufunga funga hesabu, kwa lazima twende tukiwa makini na kwa utayari mkubwa. Wachezaji wote wa kikosi chetu cha Young Africans ukiondoa wale ambao ni majeruhi, wote wapo kwenye safari. Nazungumzia wachezaji kama kina Aucho, Yao, Pacome ndio wachezaji ambao tunawamiss kwenye safari hii, lakini wengine wote wako tayari na tunaelekea nao Manyara.
Zungumza sana mashabiki wa Young Africans popote alipo kuhusiana na mchezo huu.
Yes, hii sio kwa ajili ya mashabiki wa Yanga Babati peke yake, mashabiki wa Yanga duniani kote. Tupo kwenye mbio za ubingwa na hapa mwisho ni muhimu zaidi tukawa wamoja, tukaendelea kushikana na timu yetu tuweze kupata matokeo mazuri ya point tatu kwenye mchezo huu unaokuja, lakini pia point tatu kwenye mchezo unaofuatia tuweze kutetea ubingwa wetu wa ligi kuu msimu huu inshallah.
Unamwombea dua gani mtani kesho?
Mtani wangu ni nani?
Simba.
Atajua mwenyewe Mungu atachomjalia kupata na apate.
Atakachojaliwa kupata, ila ulisema mnatamani afike hatua alofika.
Na apate.